Tunaenda kuwa na mifumo mipana zaidi, hasa kwa kuanzisha huduma za internet banking na huduma za benki kwa njia ya internet, lakini kuboresha mifumo yetu ya huduma kwa njia ya mtandao wa simu, lakini pia kuwa na huduma za wakala ambazo zinakuwa zinawezeshwa na mifumo yetu hiyo ya kielektroniki. Tunatarajia kuwa na mifumo pia ya makusanyo ya malipo katika taasisi zile za huduma za jamii kama hospitali. Lakini pia tunatarajia kuwekeza katika kuwa na mifumo itakayowezesha kufunguliwa kwa akaunti chap chap huko tuliko, huko ambako wateja wetu wapo kwenye masoko yetu mbalimbali, tunatarajia kuyahudumia bila kulazimisha watendaji wetu na tawi letu kuwepo mahali hapo. Tunatarajia pia kutoa mikopo zaidi kwa wateja wadogo wadogo na wajasiriamali wa viwango mbalimbali. Malengo yetu ni kupanua wigo wa aina ya mikopo yetu tunayotoa kwa hao wajasiriamali wadogo wadogo, ili utoaji wetu wa mikopo ule unaoanzia kwenye vikundi vya watu watano watano wa kiwango cha chini kabisa, tuweze kuanza nao toka huko chini waliko, waendelee kukua na viwango vyao vya utendaji wao na biashara zao zinapoendelea kutanuka na kukua zaidi. Wanapofikia kiwango cha kutoka kwenye vikundi na kusimama kama mjasiriamali pekee, tuwe tayari pia tuna huduma zetu za kibenki zinazoweza kuwahudumia wakiwa wao kama wao, bila kumlazimisha mtu kusimama katika kikundi. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tunatarajia kuvipa nguvu zaidi katika awamu hii ambayo tunaenda kuielekea. Lakini pia tuna mpango wa kuongeza ada na kamisheni za mapato yasiyotokana na riba kupitia huduma zetu mbalimbali, zikiwemo kuanzishwa kwa ile mifumo ya kidigitali ambayo itatuwezesha tuweze kufanya miamala mingi zaidi kwa wakati mmoja, na hivyo kuwa na kamisheni nyingi zaidi kwa sababu ya kiwango kikubwa cha miamala ambacho tunaweza kufanya. Lakini pia tutakuwa na uboreshaji wa huduma zetu za kibenki katika kitengo cha bima ambazo tunatarajia tukizipa nguvu zaidi ni mojawapo ya eneo ambalo tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika mapato yasiyo ya riba. Lakini mwisho tunatarajia kutumia mifumo ya gharama nafuu zaidi katika kupeleka huduma zetu na kutanua huduma zetu katika maeneo ambayo bado hatujafikia. Ni matamanio yetu kwamba kila sehemu ambapo kuna masoko yale ambayo tunatamani na mpango wetu wa kimkakati kabisa tuyahudumie, tuweze kuyafikia, lakini tuwe tuna mfumo bora unaochanganya teknolojia pamoja na watu na utendaji wetu na uwepo wetu halisi kwenye hayo maeneo, ili pia hayo masoko tuweze kuyakabili, tuweze kuyahudumia na kila mmoja aweze kupata faida ama kuonja kile ambacho sisi kama Benki ya Mkombozi tunataka tukitoe kwa ajili ya soko letu ambalo tunataka kulihudumia.
Mwaka huu hapa nichukue niweze kuonyesha tumeweza kupata zawadi. Sisi tumekuwa washindi watatu. Washindi watatu. Sasa nini maana hii washindi watatu? Kwa mshindi watatu ni mambo mawili matatu ambayo ni muhimu. Kwanza moja, wanaangalia aina ya bodi mlionayo. Sisi mkipata nafasi ya kuangalia bodi yetu mtaweza kuiangalia. Bodi yetu sisi ni wataalamu wazuri. Wote sisi ni wataalamu walau wa fani mbalimbali. Mimi mwenyewe hapa ni mtaalamu mambo ya fedha, uchumi na biashara. Nina wajumbe wengine ambao ni mtaalamu wa sheria tunaye. Katika bodi tuna mtaalamu mambo ya pesa, tuna wawili, na mwingine ambao mambo ya benki ya risk management. Tuna mtaalamu pia sisi kwa sababu tuna benki tunatumia kwa mifumo sana mitandao, tuna mtaalamu wa IT. Kwa maana nyingine ukiangalia na hiyo hivyo ndio vigezo vimetumika, kwa sababu unajiuliza kwamba tumepata hizi, utajiuliza kwamba tumepata hizo zawadi kwa sababu gani? Kutokana na ule ubora wa bodi yetu ndio imesaidia. Lakini pia uendeshaji wa bodi nafikiri wanatuwapitisha wenzetu, wanatuangalia, wanaona kwamba tunafanya vizuri. Kwa hayo ni mambo ambayo machache ambayo yaweza kutupelekea sisi kufanya vizuri. Lakini kama nilivyosema, hiyo kuonyesha kama benki inaweza kuwa miaka 10 na sio mimi naomba niseme kweli, nafikiri mnasikia wengine wanafunga matawi. Sisi wengine wanafunga matawi, sisi tunafunga matawi. Kwa hiyo wanapofunga sisi tunakwenda. Si ndio maana yake? Huduma lazima isogee kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tunaomba tushukuru hilo. Labda niseme mimi lingine ambalo nafikiri niseme ambalo kidogo mkurugenzi mkuu hajalisemea sana ni kuhusu mikakati yetu. Ukiangalia sisi hii benki mwenye hisa mkubwa sana ni kanisa.
Kanisa lina hisa pasenti 46. Katika kutaka kwa wale wanaofahamu mfumo wa kanisa, hasa kanisa Katoliki, mfumo wa kanisa uko mpana sana. Uko unaanzia jumuiya, unaanzia parokia, inaenda mpaka kwenye jimbo. Tunavyoongea sasa hivi majimbo ya Tanzania yako majimbo 35. Sisi tukiamua kusema tunafungua branch, sio kwa mtindo wa branch wa watu wengi, watu 8, lakini kwa mtindo ambao mzuri tu wa labda watu 4 5, kupunguza gharama tunaweza. Na hata tukianza mfano tunasema tukisha kuwa na dijitali tunaweza kufungua sisi zile huduma za agency ambayo kila hilo jimbo, ofisi ya jimbo ambayo tunaita treasury office ya jimbo inaweza kutupa sisi tayari huduma. Kwa maana nyingine majimbo yote 35, kwa maana nyingine na majimbo 35 maana yake yamezidi zaidi ya mikoa 25 bara, na ukiunganisha na tuko Zanzibar pia, kwa sababu majimbo yetu sisi Dar es Salaam, jimbo la Dar es Salaam liko pia jimbo la Zanzibar. Kwa hiyo sisi tukiwa kwa mfumo tu wa dijitali ambao tukaweka, ambao tuna hakika by Januari tutakuwa tumeshaweza kuweka mifumo yetu vizuri, tutaweza kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo sisi tunasema haya ni maendeleo makubwa sana kwa ajili ya benki. Na wengi mnajua kufuatana na zile taarifa za Benki Kuu, watu ambao wanawekeza, wanaopata huduma ya benki hawajafika pasenti 10. Watu wanaotumia huduma za benki hawajafika pasenti 10. Kwa hiyo sisi kwa kuongeza huduma hizo za agency kwenda kufikia kule mbele, na mnajua majimbo yetu sisi kama kanisa yako mpaka kwenye vitongoji vya ndani ndani zaidi. Kwa hiyo tunafikiri tutakuwa na mtindo mzuri, na mkurugenzi mkuu ameongea vizuri kwamba tunaweza kupeleka huduma kwa wale wateja wadogo wadogo ambao tunaita microfinance, lakini kwa mtindo ambao sisi tutaweka mzuri. Tunajua microfinance zipo, lakini tunafikiri wao bado hawana uwezo sana wa kipesa wa kuweza kutoa huduma kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi pamoja na wao hatuwatoi wao, wao kwa kushirikiana na sisi tunaweza kutoa huduma zaidi. Kwa hiyo ndio katika mipango yetu mikubwa. Lakini kingine ambacho tunataka kufanya katika miaka miwili mitatu inayokuja katika mpango wetu ni kuongeza mtaji wetu. Unapotaka kupanua masoko kama nilivyoongea, lazima upanue mtaji. Kwa hiyo tutarudi kwenye soko kuomba kuwekeza kwenye mtaji, na mimi naomba nirudie kusema nyinyi waandishi wa habari na nyinyi mwekeze, ni wengi hapa vijana. Ukiwekeza miaka 10, 5, zile hisa zetu sio ghali sana. Shilingi 1000 moja mtashindwa kweli? Eti 1000 unashindwa 1000 ukanunua share 10 tu, 10 tu. Alafu mtoto wako akipata mtoto wa kwanza mwambie hizi share zako nimekununulia tu, usinunue kwa jina lako. Wanunulia kwa watoto wako wawili watatu, alafu baada ya muda miaka 10 utaziona hizo share zinakuwa. Mimi naamini soko linakuwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.